Kwa namna ambavyo ligi imechezwa msimu huu kuna mabadiliko ya timu, namna ambavyo zilijiandaa zimesababisha kuwa na gap baina ya kumekuwa na makundi. Yaani kuna kundi ambalo kwa misimu iliyopita Simba alikuwa ameshajiweka kwenye kundi hilo peke yake. Lakini wakati ligi inaendelea, wapinzani wao ambao ni Yanga nao walikuwa wanapigana kufika kwenye hiyo level. Bahati nzuri ni kwamba wakati Yanga amefika level ile ambayo alikuwa anahisi ndio Simba yupo, Simba yeye alikuwa ameshashuka. Kwa hiyo Yanga yeye alibaki kwenye ile level kama kiongozi wa ligi kuanzia mwanzo na mpaka amemaliza, lakini Simba ameshuka lakini hakufika level ambayo Azam amefika kwa ligi ya msimu. Kwa hiyo ilikuwa tena kuna gepu kati ya wa kwanza na wa pili. Wa kwanza unaona kama Yanga namna ambavyo amechukua ubingwa, ametangaza bado ligi haijaisha. Na namba mbili pia ametangazwa kuwa namba mbili kabla ligi haijaisha. Na sasa mpambano umebaki kati ya timu ya tatu na ya nne, ipi inaweza ikachukua hiyo nafasi ya tatu. Na maana Namungo alikuwa anatazamiwa kuwa kwenye nafasi tatu za mwanzo, lakini baadaye fomu yake ilishuka na Geita akaibuka, kwa sababu Geita wakati ligi inaanza hakuwepo kwenye hizo position ambazo zipo. Kwa hiyo mimi nadhani kuna mabadiliko kidogo kwenye ligi, lakini uwekezaji ambao umefanywa umesaidia baadhi ya timu kuweza kuwa na uwezo wa kusajili wachezaji ambao wana profile at least la kupambana kwenye ligi, na zile timu ambazo hazikujiandaa vizuri kwa ajili ya ligi zilikuwa zinapata tabu, na dirisha dogo liliwasaidia wengi, kwa sababu dirisha dogo unakuwa umeshafanya postmortem ya ligi inavyokwenda na mahitaji ya timu. Kwa timu ambazo zinapambania kutokushuka, nadhani nyingi ni zile ambazo baada ya kufanya vizuri kwa misimu miwili au mmoja zilipata anguko la viwango vya wachezaji, lakini pia maingizo ya wachezaji wapya hayakuwasaidia wao kuweza kurudi. Ukiangalia Prison msimu uliopita walikuwa wanaonekana miongoni mwa timu ambazo za madaraja ya kati kuanzia nafasi ya 10 mpaka ya 5 hapo. Ukiangalia Biashara wametoka kucheza michuano ya kimataifa, lakini ukiangalia Ruvu Shooting ambao walikuwa kwa maarufu kama Barcelona ya Tanzania, mwenyewe msemaji alikuwa anasema. Kwa hiyo ni timu ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, lakini zimepata maanguko ya viwango vya wachezaji, kwa sababu unajua kiwango sio kitu cha kudumu. Kitu ambacho kinadumu peke yake ni daraja. Kwa hiyo sasa unaweza kuwa na mchezaji akakufikisha mahali kwa sababu ya kiwango chake, lakini daraja lake ni la kawaida sana. Kwa hiyo unapobakiwa na daraja huwezi kupata kile ambacho ulikuwa unakipata. Kwa kushuka kwa Mbeya Kwanza nadhani ni daraja la wachezaji, lakini pia viwango vya wachezaji baada ya kupanda ligi daraja la kwanza, wengi baada ya kufika ligi kuu viwango vilikuwa vya chini na vya kawaida, na yale madaraja yao kwa sababu ni madaraja ya kawaida imeshindwa kuwasaidia kuweza kupata matokeo. Hata walipokwenda dirisha dogo bado maingizo yao mengi hayajaweza kuwasaidia, zaidi ya Habibu Kyombo ambaye ameonekana naye ameanza kupata ile momentum ya ligi baada ya ligi inakwenda kuisha. Lakini ukimwangalia wakati ameingia na kuanza alikuwa bado na yeye anajitafuta kwa sababu hakuwa kwenye ushindani wowote, alikuwa amepumzika. Kwa hiyo mimi nadhani kwa ligi ya msimu huu Azam wamechangia sana kuleta hichi ambacho kinapatikana, kwa maana kwamba uwekezaji umesaidia sana timu kuwa na jeuri ya kusajili wachezaji na kufanya kukawa na level ambayo isiyopishana kwa kuanzia hizi timu za madaraja ya kati. Ukiangalia kuna Polisi, kuna Geita, kuna Namungo, alafu kuna Azam. Azam daraja lake ni daraja la Simba na Yanga, lakini kwa msimu huu ameonekana ni timu ambayo ina madaraja ya kina Geita na Namungo, kina Polisi, ambao leo inaweza ikashinda, kesho ikafungwa. Sio timu ambayo inaweza ikashinda mfululizo michezo mitano sita na kuweza kupambania ubingwa. Kwa hiyo nadhani ligi inaendelea kuboreshwa. Tukirudi hata kwenye nyanja ya waamuzi, unaona kuna safari tumetoka, na sasa hivi watu wanafanyia kazi mapungufu, na at least watu wanaweza wakacheza mechi na ikaisha bila kuwa na kelele nyingi. Japo sasa hivi pia kamera ndo zimechangia kuonekana udhaifu wa waamuzi, na sasa hivi nao wanajichuni kuendana na hiyo kamera kwamba tukio likishapita halijaisha tu. Tofauti na wakati sisi tunacheza miaka ya 2005 na 6, Ilikuwa tukio likishapita limepita. Ukikutana na mimi nikikuhadithia utasema na kuhadithia kwa sababu tumefungwa. Lakini sasa hivi bado watu wanarudisha matukio na kuweza kuyaona. Kwa hiyo pia nipongeze kamati ya waamuzi imekuwa ikifanyia kazi mapungufu, na nadhani inawezekana msimu